Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Wengineo. Lakini hawa watatu wametajwa majina yao kwenye Qur'ani: Firauni mwenyewe, Haman waziri wake mkuu, na Karun aliyekuwa tajiri mkubwa, dhalimu mkubwa katika zama hizo. Lakini yeye hakuwa katika kabila la Firauni, alikuwa katika kabila ile ya Nabii Musa, lakini aliwageuka wenzake tu. Inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alaihim. Ndio inavyoanza kwenye kasasi. Na ukimpata Mustafa Ismail anakupigia tajwidi hiyo hapo, anaanza na bayati. Utapenda kuisikiliza wewe. Zamani kwenye redio akiweka sana Mustafa Ismail akisoma kipande hicho, inna Karuna kana min qaumi Musa fabagha alaihim wa atainahu min alkunuzi ma, mpaka mwisho kasasi hiyo hapo. Kwa hivyo inakuja katika majigambo ya Karun, fakharaja ala qaumihi fi zinatihi, akatoka mbele ya watu wake katika pambo lake. Yani siku hiyo aliamua kuvaa, akafanya matusi, akatoka kishenzi. Yani kila ambacho ameweza kukinunua kikamfanya apendeze katika mwili wake akakivaa siku hiyo, ndio fi zinati. Na wakati ule hakuna magari, kuna wanyama. Kwa hivyo farasi aliochagua, na farasi yenyewe ikavishwa soji lililochaguliwa na namna yake na anavyonukia manukato, na farasi naye ikapakwa na manukato, ananukia. Alimradi alitoka katika namna yake ile, akataka kuonesha ulimwengu kwamba mimi ndio Karun. Mkisikia Karuni basi muandike kwenye vitabu jina la mtu huyu, mimi ndo Karun. Yuko mtu duniani ilikuwa akifanya ziara kutembelea watu wake, anatandikiwa zulia kama hivi kutoka airport pale anaposhuka kwenye ndege mpaka kwenye gari. Halafu lile zulia watu wanatupa pesa, anakanyaga pesa kwenye lile zulia mpaka anaingia kwenye gari. Halafu ndio watu wanakunja zile, wanakusanya pesa, wanakunja zulia, wanaondoka na msafara. Halafu akifika kabla hajashuka anataka kuingia kwenye ofisi, linamwagwa tena red carpet, watu wanamwaga tena pesa, anakanyaga hivi. Alikuwepo mtu huyo duniani, hatutaki kutaja mambo ya watu wengine, tutaudhi kidogo. Sasa nini Karun style hizo? Hizo ni Karun style. Basi akawatokea katika pambo lake. Qala alladhina yuriduna alhayata ad-dunya, wakasema wale wanaoyataka maisha ya dunia kwa gharama yoyote ile. Wale watu wanaotaka maisha ya dunia kwa gharama yoyote, hata kama ni kupoteza akhira, hata kama ni kufanya dhambi, kama wale wanaoitwa makontena. Kuna watu wanaitwa makontena siku hizi duniani, kama imepungua siku hizi. Anabeba unga kazoba yupo, anabeba unga wa kokeni uliotiwa kwenye plastiki, anajaziwa sehemu yake ya kutokea kinyesi, ndo kule inakoshindiliwa mizigo, halafu anasafiri nao kwa sababu kule si rahisi kuusachi. Halafu akija huko anatafuta beseni, anakaa kitako, anapakua mzigo kwa kutafuta utajiri. Na wanasema wakati wa kushindilia panakuwa na kazi ya kufanywa kidogo, kwa sababu huenda mlango ule ukawa mwembamba. Kwa hivyo watu kwanza wakusaidie kuutanua kwa ile michi midogo midogo, halafu upakiwe mzigo. Yuriduna alhayata ad-dunya. Yeye hajali, asema anayaona nani haya, yataishia huku huku, nikirudi nyumbani nimetajiri. Ndio anakuwa hana udhu maisha yake yote. Kila kitu ya udhu unatoka boom, kila kitu ya udhu unatoka boom. Na tajiri mkubwa, lakini ndo akai hakamati udhu, kisha kuwa salisul mashuzi. Yuriduna alhayata ad-dunya, anataka maisha nini ya dunia. Sote sisi tunataka maisha ya dunia, lakini jamani, chonde chonde jamani, honabe honabe, inategemea kiwango gani unafanya bidii ya kuitafuta nini, kuitafuta dunia. Ndio wengine anakwenda kutafuta utajiri kwa mganga, anaambiwa toa muhanga mmoja katika wanao. Anakaa anaanza kufikiri, yupi ni mtoe muhanga? Yule anayefeli feli mitihani yule ananiletea tabu kweli bwana. Namlipia ada za shule alafu anafeli, machende yule. Basi fulani anamtaja kwa jina. Anampeleka yeye awe tajiri. Kosa kosa afanywe ndondocha.
Kila wakati nafuna madole, nacheka, baba nataka pipi, ndondocha. Huko mzee ana pesa za kutosha mfukoni, toto lishafanywa ndondocha. Yuriduna alhayata. Dunia hii yako mambo mengi yako nyuma ya pazia jeusi, likifunuliwa ukayaona, sema kumbe wako watu wanafikia kiwango hichi. Naam. Sasa waqala alladhina yuriduna alhayata dunya, ukisema wale ambao wanataka maisha ya dunia, ya laita lana, laitani tungekuwa sisi, mithla, tunacho mfano mauti ya Karun alichopewa Karun. Laitani tungekuwa nacho sisi mfano walichopewa nini? Yani kama kile alichopewa Karun, laiti na sisi tungekipata. Tena laita kwa matamanio. Wanasikitika, kwa nini sisi hatupewi kama alichopewa nani? Karun. Innahu, hakika yeye Karun, ladhu hadhi, ni mwenye fungu adhim kubwa sana. Mbona ana fungu kubwa huyu jamaa? Natamani na mimi ningekuwa kama yeye na fungu lile. Kaipata vipi? Haulizi. Yeye anataka kupata tu. Yuriduna alhayata dunia. Kwa hivyo wanatamani na yeye angekuwa kama vile Karun kwa jinsi alivyopata. Na anamuona kawini, ana fungu kubwa, ana maisha mazuri. Hayo ni ya upande mmoja ambayo huenda walio wengi duniani ndivyo walivyo. Qurani inafedhehesha tabia zao na fikra zao. Hii ni kufedhehesha, kuziweka wazi, kuzianika tabia na fikra za kundi la aina hiyo. Waqala alladhina utul ilma, tutizame upande wa pili. Na wakasema wale ambao wamepewa elimu, wamepewa ujuzi. Na hapa si elimu kwa maana ya shahada tu na kumaliza mabanda, madarasa. Elimu kwa maana ya utambuzi, kutambua nini dunia, kutambua nini akhera, kutambua nini kupata, kutambua nini kukosa. Nilikwambieni kwamba kitabu hichi cha Riyadhus Salihina, moja katika faida zake ni kuwaandaa watu kuwa makhatibu wazuri wa hii member. Unaona, ukichukua aya hii ukenda ukaichambua kwenye membari pale, una hutuba tayari ya kukutosheleza. Kwa tunafundisha hivi ili watu waweze kujiandaa vizuri zaidi na kukamata membari na kutoa mawaidha na kufanya kazi ya kuwanasihi watu. Ndio faida kubwa ya kitabu cha Riyadhus Salihina kupitia aya za Qurani na hasa hadithi za Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Achaneni na wale wanaokipuuza, na sisi tunawapuuza vile vile. Wakikipuuza na nyewe wapuuzeni, nyie endeleeni kujifunza. Na hatusemi kuwa hakuna la kuachwa, inawezekana madhali kafanya collection hii ni binadamu, yako mambo yanaweza yakaachwa, lakini sio kwamba kitakosa faida kitabu hiki. Waqala alladhina utul ilma, na wakasema wale ambao wamepewa ujuzi, wana maarifa ya kutosha kuifahamu dunia na wakafahamu hatima ya dunia hii ni kitu gani na huko tunakokwenda kuna nini, hawababaiki hawa. Wakasema wailakum, ole wenu nyinyi mnaosema maneno haya, chukueni tahadhari kubwa, hatari maneno haya mnayoyasema. Wailakum ndio ile wailun, ole ole wenu nyinyi. Na wengine wanasema wele wenu, ndio yale maneno ya kwenu, weleo jini wele wenu nyinyi, ole wenu nyinyi, tahadharini. Ehe, wailakum thawabu llahi khairun, malipo ya Mwenyezi Mungu ni bora. Ikiwa mali mtu kapewa haitumii katika mambo ya kheri, hatari kwake. Lakini kama anaitumia katika mambo ya kheri, basi malipo ya Mwenyezi Mungu ni bora, yatakuja kumsaidia kuliko hichi alichonacho sasa hivi. Na kama hana mali akatumia chochote alichopewa na Mwenyezi Mungu katika mambo ya kheri, thawabullahi khairun, malipo ya Mwenyezi Mungu ni nini? Ni kheri au ni bora. Liman amana, kwa yule aliyeamini, wa amila saliha, na kutenda mema. Kwa yule aliyeamini na kutenda nini? Na kutenda mema. Kwa hivyo unaona wazi kuwa mjadala huu ulikuwa baina ya watu Watu wema na watu wabaya katika swala zima la utajiri wa Karun. Tumefahamiana vizuri hapo? Hiyo ni Suratul Qasas aya ya 70 mpaka aya ya 80. Ukenda utaikuta, kama una tafsiri ukatizame kwenye tafsiri uyapate maelezo hayo. Waqala taala, na akasema Mwenyezi Mungu mtukufu, thumma latusalunna yawma idhin anin naim. Aya hii maarufu sana kwa sababu iko katika sura Takathur, alhakumu takathur. Thumma, kisha, latusalunna, kweli hakika mtahojiwa, yani mtaulizwa, manake mtahojiwa, kutakuwa na mahojiano. Yauma idhin, siku hiyo ya Kiyama, ani naim, kuhusu neema yoyote ile ambayo mmepewa. Sisi ndio tunapotafsiri, wanazuoni wengi wanatafsiri naim kwamba ni neema yoyote mliokuwa mmepewa. Wako baadhi ya Waislamu wanaona naim hapa ni Saidina Ali. Mtaulizwa kuhusu Saidina Ali, mlimpokea vipi? Mlimkubali vipi? Baadhi ya Shia tumewasikia wakisema hivyo. Haya, hatugombani, lakini sisi tunasema naim hapa ni neema. Tumefahamiana. Na kwao Naim ni jina la mtu, hasa mtu anaitwa Naim, Naim. Kwa hivyo la tusaluna yaumaidhin ani naim, mtaulizwa siku hiyo kuhusu huyo Naim, mlimkubali au mlimkataa? Asiwe Muhammad, lakini Muhammad sio mtakayeuliziwa, mtauliziwa Ali. Haya, lakini sisi tunakwenda kwenye tafsiri ya walio wengi. Thumma la tusaluna yaumaidhin, kisha kweli hakika mtaulizwa siku hiyo ani naim, juu ya neema mlizopewa. Ndio wafasiri wengi wamepita hivyo. Kwa hivyo ina maana kutakuwa na mahojiano kwa ajili ya neema. Na neema ni nini? Neema ni vitu vingi sana. La kwanza, ule uhai peke yake neema, afya peke yake neema, Uislamu peke yake neema, akili ya kuweza kufahamu mambo peke yake neema. Usije ukaitafsiri naim ni lazima uwe utajiri tu. Utajiri ni sehemu ya neema, lakini akili pia ni sehemu ya nini? Neema. Ujanja, mbinu ni sehemu ya nini? Ya neema. Kwa hivyo aina yoyote ile ya neema ile kukumba, na bila shaka kila mtu ana neema zake alizopewa na Mwenyezi Mungu, basi atakuja kuuliziwa akazitumia vipi neema hizo. Hiyo ni Sura Takathuri aya 8. Waqala taala, akasema Mwenyezi Mungu mtukufu vile vile, man kana yuridu alajilata ajjalna lahu fiha ma nasha'u liman nuridu thumma ja'alna lahu jahannama yaslaha madhmuman madhura. Inaendelea na aya nyingine ya kukamilisha maana hii katika Suratul Isra aya 18, lakini ikachagua kuzungumza upande huu mmoja tu. Anasema Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika aya hii, man kana yuridu alajilata, aliyekuwa anataka cha haraka. Alajila manake ni cha haraka. Ile alajalatu min ash-shaytan, papara, haraka, pupa. Anayetaka cha haraka. Na cha haraka hapa kinachokusudiwa ni nini? Ni dunia ndio cha haraka. Akhera ndio cha kuchelewa. Kwani wewe unasali, ukisali umesalia kwa Ijumaa, wewe unajua sasa adhabu zako ni ngapi na utazipata lini? Cha haraka ni hii ya dunia, cha kuchelewa ni akhera. Kwa hivyo hapa alajila cha haraka imekusudiwa dunia. Man kana yuridu alajilata, aliyekuwa anataka cha haraka cha hii dunia tu, basi ajalna lahu, tutamharakishia sisi fiha, katika hii dunia, akipata haraka haraka hichi cha dunia, sio anakitaka kwa haraka, na sisi tutamharakishia hivyo akipata kwa haraka. Tena maana shau, tunachotaka sio anachotaka yeye. Uweza kwa haraka sana unataka uwe na ghorofa, lakini Mungu akakupa kibanda. Umetaka cha haraka, lakini kakupa maana shau, tunavyotaka sisi, sio vile unavyotaka wewe. Hicho hicho cha haraka na papara zako zote, lakini atakupa Mwenyezi Mungu anavyotaka yeye.
Akitaka atakupa kikubwa, akitaka atakupa kidogo, akitaka atakupa kingi, akitaka atakupa kichache. Sasa bado na haraka zako zote, lakini huamui wewe kiwango cha kupata. Tena liman nuridu, kwa tunayetaka kumpa tunampa kwa kadri tunavyotaka sisi na yule ambaye tunataka kumpa, kwa sababu kuna wengine wanavitaka vya haraka kwa bidii zote wanavikosa, na wengine wamekaa kitako tu wanaviokota. Kuna watu wamehangaikia urais mpaka wamekufa hawajaupata, na kuna watu wamekaa kitako tu kuja kwambia bwana chukua fomu na anakuja kuwa rais. Mnajiuliza, haya mambo yanakwenda vipi? Ipo namna kama hiyo. Na kuna watu wameutafuta utajiri we mpaka wamezeeka hawajaupata. Na kuna wengine anakufa babake mkubwa tu hana watoto, anaambiwa karithi wewe, anakwenda kuchukua mali. Kuna watu wamehangaika kutafuta wanawake wazuri we wamewakosa. Halafu kuna mtu tu anatunukiwa, tunakuona ustazi wewe umetulia tulia bwana, mstiri binti yetu, hicho kitu na boksi lake ndani ya nyumba. Usema haya mambo namna gani yake? Akasema yule mshairi, lau kanat al-arzaqu tajri ala al-hija halakna idhan min jahlihinna al-bahaimu. Laitani ingekuwa riziki zinatembea kwa ujanja, basi wanyama wote wangekufa kwa ujinga wao. Wanyama wote wangekufa kwa ujinga wao. Lakini Mwenyezi Mungu anazigawa riziki si kwa ujanja, kwa namna yake anaotaka yeye mwenyewe. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutamfanyia yeye jahannama yaslaha, atakayoingia madhmuman, akiwa mwenye kulaumiwa, madhuran, mwenye kufukuzwa katika neema za Mwenyezi Mungu. Mwacha apate duniani akaadhibike akhera. Kwa Mungu dunia haina thamani. Thumma ja'alna lahu jahannama, kisha tutamfanyia jahannama yaslaha, ataingia madhmuman, akiwa ni mwenye kulaumiwa, madhuran, hali ya kuwa ni mwenye kufukuzwa toka hapa katika rehema za Mwenyezi.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.